Hili hapa ndiyo bwawa lenyewe na maji yanatiririka kama unavyoweza kuona. Mtazamaji, maji yameshafika juu kabisa katika bwawa na yameendelea kumwagika. Unaweza kuona hapo ni katika ule ukuta ambao ndio uliblock mto na kufanya bwawa lijae. Ni katika eneo la Rufiji, ndani ya eneo ambalo lilikuwa ni hifadhi ya Selous Game Reserve na sasa Nyerere National Park, na hili bwawa ambalo mwanzo ilikuwa liwe Stiegler's Dam na sasa ni Nyerere Hydropower. Hapa unaweza kushuhudia bwawa likiwa limepokea maji kwa kiwango kikubwa. Hapa juu ni sehemu ya kupumulia maji inayoitwa surge tanks. Chini kabisa katika hizi tanks ndiko ambapo mkondo wa maji uliochepushwa unapita, na hapo juu yamewekwa kupumua. Hapa ni eneo ambalo mitambo ya umeme inafua umeme, yani powerhouse. Unaweza kuona huku ndiko kila kitu kinakofanyika. Umeme unatokea hapa na kwenda kwenye kituo cha switchyard kabla ya kuingia kwenye gridi ya taifa. Huku ndiko kila kitu kinakofanyika. Ukijenga bwawa ukakosa hili eneo, basi umejenga bwawa la samaki. Ili liwe la umeme lazima liwe na hii sehemu ya powerhouse. Hii ni sehemu ambayo umeme ndio unazalishwa. Unaweza kuona vinu vya kufua umeme vipo vya kutosha, na kutakuwa na jumla ya mitambo 9 yenye uwezo wa kuzalisha megawatt 235 kila moja. Hii itafanya bwawa hili kuweza kuzalisha megawatt 2115. Hiki ni kiasi kikubwa kuliko umeme wote unaozalishwa nchini wakati huu na ule unaotumika wakati huu. Huenda tatizo la mgao wa umeme likawa ni historia baada ya hili bwawa kuanza kutumika. Ijapokuwa hii itatokana na itategemea zaidi na usimamizi wa serikali ya wakati huo. Hapa ni eneo ambalo umeme ukishazalishwa katika ile mitambo, yani kwenye powerhouse, unakuja hapa kabla ya kuanza kusafirishwa kuelekea kwenye gridi ya taifa. Hapo panaitwa switchyard, kituo maalum kinachopokea umeme baada tu ya kuzalishwa, na ukifika hapo unawekwa katika mfumo maalum na kuanza kusafirishwa. Njia mbili za msongo wa kV 400 zitatoka hapa katika kituo cha switchyard cha Julius Nyerere Hydropower kuelekea katika gridi ya taifa pale Chalinze. Hizi zinaitwa saddle dams au saddle walls. Ni kuta maalum ambazo zinahakikisha kwamba bwawa halipati mafuriko, yani maji ya bwawa hata yakizidi yakawa yamejaa, basi hayawezi kuvuka na kwenda kuleta madhara upande mwingine, na ndiyo kazi ya hizi kuta, yani saddle dams. Wakati huo huo zinaendelea kutumika kama sehemu ya barabara. Saddle dams zinahakikisha maeneo ya jirani karibu na hilo bwawa basi hayakumbani na adha ya mafuriko, zikiwemo eneo la makazi ya wafanyakazi wa mradi huu, yani settlement zone. Hiki ni kijiji cha wafanyakazi wa mradi na unaweza kuona kwamba kiko na makazi yote, sehemu ya utawala, mnara wa mawasiliano huko pale. Kwa hivyo kila kitu kinafanyika. Kutakuwa na intaneti, simu zinashika na kila kitu, huduma zote zitakuwa hapo. Unaweza kuona fensi kubwa imejengwa kutokana na kwamba eneo hili ni ndani ya eneo la hifadhi ya Nyerere National Park, na kwa hivyo basi wanyamapori na nini wanaweza kufika eneo hili. Kwa hivyo kujidhatiti kiusalama, kuta zimejengwa. Barabara zake unaweza kuona zinawekwa kiwango cha lami zote kuhakikisha kwamba mambo ni fire. Generator la uhakika limewekwa hapo, hata kama kunapotokea hitilafu yoyote au shida yoyote ya kiumeme kwenye mtambo unaozalisha umeme au kwenye bwawa, basi umeme wa generator unaendelea kutumika wakati wa urekebishaji au marekebisho yanaendelea katika mitambo ya bwawa. Hilo ndio Julius Nyerere. Comment hapa chini.